Okay, tukirudi kwenye Instagram account yako, mimi ni mmoja watu ambao wanafuatilia sana kile ambacho huwa nakiposti kwenye Instagram. Na recently kitu ambacho pia kimewashtua watu wengi ni mara tu baada ya wewe kuanza kupost picha za Diamond, nadhani hata nyimbo yake.
Naomba nimalizie tu hapo. Kwa hiyo uhaba wa kuto kuwepo kwa watu wengi kuwekeza katika Bongo Flava pia kunasababisha kuwepo na uhaba wa wasanii wapya kutoka mara kwa mara.
Okay, na ndio maana labda Soudy Brown ndio maana umeanza kupost nyimbo za Diamond labda hivi karibuni kwenye Instagram account yako.
Sijaanza hivi karibuni.
Okay.
Yes, siku zote.
Okay, lakini sasa hivi ndio tumeanza kuona sana kwa sababu Soudy tumemzoea kupost Alikiba labda na wasanii wengine.
Mimi napostigi na share taarifa za wasanii wote wa Bongo Flava.
Okay.
Yeah.
Okay, unafanya kazi Clouds na tumeona baadhi ya mipaka ambayo imewekwa. Kuna wasanii ambao nyimbo zao hazipigwi kwenye station fulani au either ambayo wewe unafanyia kazi. Hii inakukwamisha wewe kama mtangazaji wa kituo hicho ambacho unafanyia kazi labda?
So kweli Clouds inapiga ngoma za wasanii wote ambazo zimepitishwa na kitengo maalum cha muziki, music department pale Clouds. Ngoma zote ambazo zinawafikishwa pale Clouds inazipiga. Hicho ndo kitu ambacho mimi nakifahamu na ndicho kitu ambacho yani ukisikiliza yes.
Okay. Okay, wewe ni mmoja ambaye ambao unafahamika labda kwa kile ambacho unakitangaza kwa jamii na tumeona vile vile story au mimi nimeona pia issue ya mahusiano ya Rayvanny na Paula. Kuna kitu uliposti pale kuhusiana na herufi za mwanzo kwanza, mahusiano na Rayvanny na mtoto wa Kajala Paula, kwako yakoje, umeyachukuliaje? Kuna mwendelezo mzuri?
Kwanza breaking news ni kwamba Paula na Kibendi.
What?
Hiyo ni breaking news, Paula na Kibendi, na yes, nadhani very soon watatangaza rasmi, lakini amekifurahia kibendi. She's enjoying, yani taarifa za kupata kibendi amezipokea vizuri na amezifurahia. Inasemekana kwamba jana walikuwa katika hospitali moja wilaya hii ya Kinondoni Ushuani, na alienda kwa ajili ya mambo ya ultrasound. Kwa hiyo alichokifanya kwa mujibu wa Wambea, wazee wa minyapio nyapio, ni kwamba alimpigia video call Rayvanny, kwa akawa ile ripoti Rayvanny akawa anaipata, unajua zile WhatsApp call video ile anaipata ile direct kutokea hospitali. Kwa hiyo ni taarifa ambazo nadhani zimewafurahisha wote. Kwa hiyo kumaanisha kwamba penzi hili bado linaongezewa nani, tarehe za expiry date zile linaongezewa muda wake.
Okay. Sudi, unaniambia
Hatuombei waachane, tunaombea waendelee milele na milele, wadumu.
Paula mjamzito?
Ana kibendi.
Na nimesikia hivi karibuni kuwa wana mipango ya ndoa, harusi na nini hivi karibuni itafungwa. Hii umesikia wewe?
Wako serious, lakini sasa si shauri kwa mimi kwa mfano ndo napewa ni shauri, ni washauri mfano unapewa nafasi hiyo kama rais wa Mbeya ni washauri, nisingewaambia, nisingewaruhusu waoane. Kwanza inabidi wajuane vizuri, lakini sasa kuchikuchi nao wanafanya kila siku, huwezi ukaambia waache, yani hata sielewi yani. Bwana, chochote ambacho wakifanye katika kipindi hiki, lakini wanapendana wale watu.
Okay. Wanapendana kweli, umeona wewe?
Yeah.
Okay. Sio kwamba Rayvanny anamtumia Paula na vitu kama hivyo.
Kibendi mzee baba kimekuja baada anamtumia, wanaenda sawa. Paula ana benefit, of course Rayvanny ana benefit kwa sababu mtoto mzuri, piskali, maarufu tangu mtoto mpaka sasa hivi, si ndio, mpaka amekuwa mkubwa. Kuna kitu fulani ana watu wake ambao wanamfuatilia. Of course Rayvanny ana namba kubwa ya watu pia ambao wanamfuatilia zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Uzuri wake, advantage kati yao pale ni kwamba Paula naye si ana matukio wa moto, kwa hiyo wanakuwa wanaenda yes, inakuwa badilisha ni kubadilisha hivi, yes.
Okay. Nimeona baadhi ya wambea, naweza nikasema watu wa mitandaoni wakimwongelea vibaya mzazi wa Paula, wakisema kuwa malezi ambayo amempa si mazuri. Komenti yako ipi? Na vile vile komenti yako ipi tena kwa baba mzazi, kwa sababu tunaona yeye amejitoa kabisa, hataki kumuongelea mtoto wake au kumkanya labda kwa vile ambavyo anavifanya.
Nadhani huko nikiingia nitakuwa nimeingia kwenye mambo mazito zaidi, unajua, au kwa sababu tunazungumzia washua wa Kajala dada yetu, alafu mimi kama mimi ni wa Yani sina vyeo hivyo vya kuwakosoa au nini. Mimi naona fresh tu kwa sababu wambea kama wambea tunapata matukio, wanapo huku wameingia huku wametoka kule, tunapata matukio, tuna enjoy kusikia kile ambacho wanakipitia, lakini ni vizuri tu labda kwenye kuwashauri wao wenyewe, let's say kwa dada yetu Kajala na mtoto Paula Rayvanny, watumie kama advantage nafasi hii ya kupata attention ya Watanzania na nchi za jirani, basi waitumie kwa faida ya pia kutengeneza pia na mikwanja mingi, yani umaarufu uende na vitu kama hivyo, itakuwa vizuri. Kumkumbusha tu, sio kumshauri, kwa sababu najua Kajala anajua na yuko kwenye game kwa muda mrefu ya Bongo Movie pia na ustar na vitu kama hivyo ya.
Kuna mahusiano sasa hivi yameibuka, Ruby pamoja na Mose Iyobo. Haya unayapa asilimia ngapi? Au unaona kweli kuna mapenzi kati ya wale wawili?
Hilo naona ni no comments.
Tumemwona Kusa akiimba nyimbo mpya ambayo ameitoa sasa hivi, kaipa jina la Cheusi, akimwimbia Mose Iyobo. Je, hii kwa Mbeya imekaaje? Ni kwamba anatafuta kiki au?
Nadhani nani nachokiona Kusa ame hasira zile, ndio maana na yeye ameamua kujibu kwa sababu Idi Amini mara kadhaa na yeye amekuwa kama unajua akimpiga Kusa, si ndio? Yani kwa staili fulani kwamba sijui mwimbaji karaoke anaimba tu nyumbani, apati shows na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanapambana ni wanaume kupigana vidongo fulani. Inaonekana kabisa kwamba Mose Iyobo ana hasira kwenye mahusiano ya Kusa na Aunty Ezekiel. Kwa hiyo anaweza akapunguza hasira ili asiwe na attack, ili pia na huyu Kusa pia naye aangalie apunguze naye hasira, asijibu ili kuweza kunani. Ila huo ni ushauri kama Soudy Brown ambaye akivua mask, lakini Soudy Brown Mbeya acha kinuke tu. Yani
Kuna interview ambayo alifanya Aunty Ezekiel na alisema kuwa anatamani one day ifanye picnic au interview ambayo itamkutanisha yeye na Ruby ili wakae waseto mambo yao. Lakini kwa upande wa Ruby yeye akasema bwana, mimi siwezi kutoa kiki za kijinga. Je, hii ni sawa? Kwa sababu tukiangalia na Ruby ana mtoto pamoja na Kusa, lakini pia Aunty Ezekiel ana mtoto na Mose Iyobo. Hii ni sawa kwa wazazi kuwa na mlolongo au mgongano?
Kuhusiana na sawa au sio sawa, zaidi viongozi wa dini wanaweza kawa wakafahamu hilo, lakini kwa yale macho ya kikawaida unaona kabisa kwamba yani Aunty Ezekiel ana mtoto na Mose Iyobo, ameachana na Mose Iyobo, amepata mtoto na Kusa, alafu labda Ruby ana mtoto na Kusa, ameachana na Kusa, yuko na Mose Iyobo ambaye ni mzazi mwenzake na Aunty Ezekiel. Kwa hiyo na yeye pia akipata naye mtoto, yaani unaona du, huo mzunguko huo utakuwa sio wa kitoto huo. Kwa hiyo wao nadhani ni watu wazima, si ndio, ambao wana uwezo wa kuvichuja hivi vitu na kuviangalia vizuri bila kukubali shetani awazidi, si ndio? Waangalia namna gani wanaweza wakakati huo mgongano wa nani wa kidamdamu. Kwa hiyo na mwenye uwezo sasa hivi wa kuweza kuokoa hayo yote ni yani mpini umeshikwa na huku Mose Iyobo na shemeji yetu, si ndio? Wao ndo wana uwezo wa wakiamua kushusha mapanga chini inakuwa fresh, mambo yataenda poa, lakini wakiendelea kunyanyua upanga juu, maana yake ni kwamba vita ya saba ya dunia itatokea hapo.